Good.
Mi naitwa Mwangi, kama vile umesikia nikisema.
Okay.
What's your name?
Naitwa Sarah Chepkirui.
Chepkilu?
Chepkirui Cheptoo.
Chepkirui Cheptoo.
Mm.
Wewe ni wa Eldoret.
Mm.
Nyinyi mlipatwa na post violence ama mlikuwa sorted mahali, mlikuwa safe mahali mko?
Ikutupata. Tulikuwa safe.
Mlikuwa safe, eh? Give us your story. We're here to listen.
Kwa majina naitwa Sarah Chepkirui Cheptoo. Nimezaliwa Eldoret, nikalelewa huko. Na pia kusomea nimesomea huko. Mamangu alikuwa amenizaa mimi, lakini hakuwa ameoleka. Lakini baadaye akaoleka na mimi. Na mahali alioleka, sasa huyo mwenye nilipata nilikuwa namuita baba. Lakini baadaye akazaliwa na watoto wawili kwa hiyo boma mamangu. Sasa niliishi huko nikijua huyo ndio babangu. Sasa hao ndio walikuwa wazazi wangu. Lakini baadaye mamangu alianza kukunywa. Alikuwa ameanza kukunywa sasa. Sasa mara mingi alikuanga na ako kwa baa kukunywa. Sasa kwa nyumba babangu ndio sana sana tulikuwa tunamuona. Sasa kwa ile harakati ya mamangu kukuwa hana wakati na sisi, babangu ikafika mahali sasa anataka kunidhulumu. Sasa mimi sikuwa ninaweza kujitetea juu mamangu mwenye ningeambia mara mingi hakuwa na sisi. Sasa ikafika kiwango sasa babangu ameanza kulala na mimi, na mimi ndio nilikuwa msichana mchanga huo wakati. Ikafika mahali nikaona hii kitu imeenda sana, na babangu akanitishia, akaniambia nikiambia mamangu ataniua.
Alikuwa analala na wewe kwa mtoto mdogo?
Nikiwa mdogo, nilikuwa mdogo.
Haukuwa unasema?
Sikuwa nasema, nilikuwa naogopa, lakini mara ya kwanza alikuwa ni kama ile kunishika, hivyo kunishika sehemu zangu za siri. Lakini sasa ikafika mahali juu mamangu hana wakati wa kukua kwa nyumba, sasa babangu kuna wakati alilala na mimi na nikanyamazia ile kitu. Lakini ilifika wakati nikaona hii kitu itaniumiza, afadhali niiseme. Sasa kuna wakati mamangu kabla hajaenda huko kwa baa kukunywa, nikasema nimwambie kama mamangu, ndio kukuwe na suluhisho. Niliambia mamangu. Wakati nilimwambia mamangu hakutilia maanani, alinirudia mimi. Akaniambia nataka kumkosanisha na babangu. Babangu hawezi fanya kitu kama hicho.
Ulikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na miaka 11. Nilikuwa naelekea 12 sasa. Venye mamangu alinijibu hivyo, nikasikia moyo wangu umedhoofika sana kwa sababu ni mamangu na nilifikiria hili jambo atalitilia maanani na atalifuatilia. Lakini aliniambia ninataka kumharibia boma yake na babangu hawezi fanya kitu kama hicho. Sasa mi nikakuwa sasa ninaumia kindani na sina mtu wa kuambia. Tena nilikuwa nahofia venye babangu alinitishia. Nilikuwa nahofia naweza ambia mtu mwingine na nifanye nini aniue. Sasa nikakuwa nanyamazia ile kitu. Nikakuwa ninanyamazia ile kitu, sasa hata shule siwezi enda. Mamangu hana shughuli, hakuji kutuangalia venye tunaendelea nyumbani, akikuja ni mlevi ni kulala.
Hakuna mtu mwingine ungeambia kwa familia kama mtoto?
Hakuna. Sasa shosho alikuwa mbali na mahali tulikuwa tunaishi.
Neighbors.
Neighbor, sasa mimi nilikuwa naogopa, nilikuwa nahofia kuuliwa. Sasa nilikuwa naogopa kabisa.
Ukuwa mtoto mdogo unajua, ukuwa mtoto mdogo ulikuwa unajua kifo ni nini?
Nilikuwa ninaelewa kifo. Juu nilikuwa na miaka ninaelekea 12, so nilikuwa ninaelewa kifo. So akinitishia mpaka kuna wakati alinitolea panga. Akaniambia unaona ukisema hii panga ndio nitakukata nayo shingo nikuue. So venye alinionyeshanga hiyo panga ile uoga sasa ikaniingia ndani sana. Sasa nikaogopanga. So ile kitu nikakuwa ninanyamazia. Lakini mtu nilifikiria atanisaidia nikiambia ni mamangu, lakini akanirudia. Kaniambia nataka kumharibia boma yake, babangu hawezi fanya ile kitu. Sasa mimi nikakuwa nimekaa na ile shida. Nikakaa hivyo sasa mamangu sasa ile jambo hajatilia maanani. Sasa mimi nikakuwa ninaumia kindani ndani. Lakini ilifika wakati mamangu akagonjeka. Wakati aligonjeka akakuwa sasa hata haendi kukunywa. Ako kwa nyumba.
Sasa ile kugonjeka akaenda hospitali, akapewa madawa. Venye alipewa madawa akarudi nazo nyumbani. Akameza hizi madawa kama wiki moja hivi, akapona. Kupona akaanza tena kwenda kukunywa. Akaendelea na hiyo kukunywa, ikafika mahali ule ugonjwa ukarudi tena. Akarudi hospitali juu ile ugonjwa ilimzidia, mpaka wakati alienda hospitali ilibidi apigwe picha juu ni tumbo ilikuwa na shida, ilikuwa inamuuma sana. Na alipopigwa picha alipatikana ako na growth ya tumbo. Sasa ile growth ikabidi alazwe. Sasa baada ya kulazwa, mimi nimebaki na babangu kwa nyumba na wale watoto wetu wawili. Sasa mamangu akakuwa kwa hospitalini. So alikuwa anaenda kuangaliwa saa zingine labda na marafiki zake, juu babangu na yeye alikuwa wa vibarua za mjengo. Na mimi na wale watoto wetu sasa hata shule siendi juu hakuna mtu hata anashughulika na sisi. So wakati alilazwa, alikaa kama wiki 2 hivi. Sasa wiki ya tatu nikifikiria mamangu sasa atarudi. Mi nikaletewa ripoti mamangu amekufa hiyo asubuhi. So wakati mi nililetewa hiyo ripoti nilisikia moyo wangu umedhoofika sana. Nikakaa nikasikia nikiwa na huzuni mwingi sana. Juu sasa nilishindwa nitaelekea wapi. Babangu ananidhulumu, nitatorokea wapi. Sitaacha hawa watoto wetu. Sasa ikabidi nikakaa, tukaomboleza mamangu na akapumzishwa kwa makaburi. Sasa wakati alipumzishwa, hali ikakuwa ngumu, juu mimi yale nilikuwa napitia, hakuna mtu nishawahi ambia. Sasa wakati mamangu alipumzishwa, nikaona sasa siwezi kaa huko. Mimi nilitafuta mbinu ya kuenda kwa nyanya yangu.
Haukusoma?
Sikusoma mimi. Sasa nikatafuta mbinu ya kwenda kwa nyanyangu na wale watoto wetu. Juu niliona hapo sitaweza kukaa kulingana venye nilikuwa nadhulumiwa, na sasa hata babangu, yani nilikuwa nimemuogopa kabisa, sikuwa ninamuamini. Mimi venye nilitafuta mbinu nikachukua wale watoto wetu, tukaenda mpaka kwa nyanya yangu. Tulipoenda kwa nyanya yangu, nyanya yangu alituchukua tu kama watoto wake na tukaishi hapo. Nyanyangu alikuwa anakaa na my aunt. Auntie yangu hakuwa ameoleka, alikuwa anakaa hapo kwa nyanyangu na watoto. Sasa tukaishi hapo, lakini ilifika wakati juu huyu auntie yangu alikuwa anafanya kazi ya vibarua kwa mashamba za watu ama vibarua zenye zimepatikana. Ikafika wakati akaambiliwa kazi ya nyumba upande ya Nakuru. Sasa ikabidi apange safari ya kwenda Nakuru kazi ya nyumba. Sasa sisi tukabaki na shosho, auntie alikuwa na watoto watatu. Tukabaki na shosho na wale watoto wa auntie na sasa sisi watatu. Tukabaki huko. So auntie yangu akiwa kwa barabara, si tulijua ameenda safari, kumbe alipata ajali ya barabara na akakufa. So si wakati ripoti ilitufikia, yani tukasikia tumeshtuka sana. Juu sasa huyo ndiye alikuwa tegemeo, alikuwa anaangalia shosho. Juu shosho alikuwa mgonjwa pia, alikuwa na diabetes na pressure. So kuna zile dawa alikuwa anatumia kila wakati, na huyu auntie yangu ndiye alikuwa anafanya juu chini anamnunulia. So wakati alikufa, ikakuwa tena masaibu imekuwa mingi, shida zimekuwa mingi. Kwa wale watoto mimi ndio nilikuwa mkubwa, hao wengine walikuwa nyuma yangu. So wakati sasa auntie yangu amekufa, sasa ikakuwa ni mimi sasa nachukua ile jukumu. Sasa hiyo naelekea miaka 15 sasa. Mimi ndio nimechukua ile jukumu sasa, shosho hawezi toka aende atutafutie. Sasa ikakuwa ni mimi ninatoka niende hata nitafute, hata kama ni kibarua ya kuoshea mtu vyombo ama hata kitu yoyote naweza fanya tupate pesa, tupate unga ya hiyo siku. So ikakuwa niko na mawazo mingi sana. Nikashindwa sasa tutafanya aje. Yule mwenye nilikuwa nasema ni babangu wakati mamangu alizikwa. Baada ya mazishi hatukumuona tena hadi wa leo hii. Tukujua mahali alienda. Sasa ikabidi mimi ndio sasa nijukumike na nyanyangu na wale watoto wetu.
Pamoja na waauntie. Ikakuwa hata ninatoka, ninaenda hata kutafuta kibarua ya kufua nguo ama kibarua yoyote. Sasa nikaanzia maisha yakakuwa magumu hivyo, lakini niling'ang'ana jinsi niwezavyo. Nikakaakaa venye nilikuwa naenda kwa hizo vibarua, nikapatana na kijana. Kupatana na huyu kijana, sasa tukaweka urafiki na yeye. Baada ya kuweka urafiki na huyu kijana, baadaye hakunioa, ilikuwa tu urafiki. Nikajipata nimepata mimba nikiwa kwa shosho. Na nilijipata kama mimba inaelekea miezi 2 hivi. Nikajua niko na mimba. Sa wakati nilijua, niligonjeka kwanza ndio nikachukua hatua ya kwenda hospitali. Venye nilipatikana niko mjamzito, mimi hii siku ingine, nikienda kutafuta kibarua nilienda nikaambia yule kijana. Na nilipomwambia, akaniambia haina shida, nikakaa na hiyo mimba. Lakini hakunioa. Nikaendelea kukaa nayo mpaka mimba ikakuwa inaelekea kuwa kubwa, inaelekea miezi 5. Sasa kuna wakati sasa nikaona mimba juu imekuwa kubwa, wacha nimuelezee ndiye anisaidie hata venye nitaanza kwenda clinic na venye mimba itaendelea kukua. Nilimuelezea na akasema haina shida, atanisimamia kila kitu. So ikafika wakati sasa hata zile vibarua nimeanza kushindwa. Nikaenda nikamwambia sasa anipatie pesa ya clinic nianze clinic. Nilipomwambia hivyo, akaniambia atanipea, akaniambia nigojee kidogo, kuna pesa anagojea. Huu wakati ulipofika, wakati aliniambia niende, nilienda. Wakati nilienda, akaniambia hiyo pesa bado haijakuja, nimpe siku 2. Nikagojea hizo siku 2. Haya, kuenda baada ya hiyo siku 2 sikumpata. Nikakuta aliacha kazi na akaenda. Juu sikuwa ninajua hata kwao tulipatania, alikuwa anafanya kazi kwa boma ya mtu. Sasa nikakuta alienda na sijui kwao, yani namba yenye alikuwa amenipea, although hata sikuwa na simu huo wakati, namba yenye alikuwa amenipea, hata nikijaribu kuomba mtu simu nipige haikuwa inaingia. Sasa mi matatizo tena ikakuwa zaidi. Sasa venye matatizo ilizidi, mi nikabidi sasa sikuwa na lingine. Juu hakuna venye ningefanya na hii mimba. Sasa ikabidi nikae na hali yangu, nikaendelea tu kuhustle nikiwa na hiyo mimba, ikiendelea kukua. Mimi mwenyewe na zile vibarua nikajua venye nitaenda clinic, ndio nijitayarishe na huyo mtoto. Sasa mimi nilikaa, mimba ilipofika miezi 7, niliambia nyanya yangu, nikamwambia mimi niko na mimba na mwenye hii mimba alikuwa anafanya kazi mahali fulani. Na baadaye nilienda hapo nikakuta aliacha kazi na akaenda. Shosho alishtuka lakini hakuwa na la kuniambia venye nitafanya. Mi nikakaa tu na mimba yangu mpaka mimba ikaelekea wakati wa kujifungua. Nilienda na nikajifungua vizuri. Lakini baada ya kujifungua, mimi nikiwa huko maternity, mi sikuwa na chochote, sikuwa na kitu yoyote ya mtoto. Nilikaa maternity miezi 3 kama sijawahi kuja kuangaliwa na mtu yeyote. Mi nilijaribu kujiongea huko, lakini hawakuchukulia maanani kitu yenye nasema ni ya ukweli. Lakini venye waliona nimekaa huo muda wote, ilifika wakati sasa wale masista pia wakaanza kunisaidia na kitu enye wanapata hata ya mtoto. Sasa wakati nilikaa hiyo muda wote maternity miezi 3, hawa manasi waliona hii ni serious case. Sasa wakaniambia hakuna lingine juu hata ukizidi kukaa hapa hakuna mtu tunaona anakuja kukuangalia. Itabidi tukupee ruhusa uende, hata hutalipa chochote. Sasa mi nilitokanga hivyo na mtoto akielekea miezi 4 maternity. Sasa mi kutoka nikarudi kwa nyanya yangu. Kurudi kwa nyanya yangu nikakuta hali ni ile ile, mashida ni ile ile. Mimi sikukaa, ilibidi sana naachia nyanya yangu ule mtoto, ninatoka, ninaenda kutafuta. Sasa nikakuwa hali ni ngumu, ninaenda kutafuta, mtoto ni mchanga. Nikaanza kwenda zile vibarua ndio hata huyu mtoto wangu apate maziwa na tupate hata chakula kwa hiyo boma. Nikaendelea tu na vibarua zangu kwa muda, nikakaa mtoto mpaka akakuwa sasa mkubwa, anaelekea mwaka sasa.
Wakati anaelekea mwaka nikaona sasa mtoto amekuwa mkubwa. Nilirudi tena nikapatana na mtu. Sasa mimi wakati juu nilikuwa na majaribio mengi sana kwa ile hali yangu ya kutafuta. Na shida mingi ilikuwa nipate kitu ya ile familia yetu. Sasa kwa hii changamoto nikakutana na mtu baada ya kama mwaka hivi. Huyu mtu akakuwa ananitaka kabisa na amesema atanioa na mtoto wangu. Sasa venye niliona hata ameitikia mtoto wangu, tulifanya urafiki kiasi. Sasa akanioa akaniweka kwake na ule mtoto wangu, nikakuwa bibi yake. Tukakaa vizuri na akanikuwa ananitunza vizuri, ananipendea mtoto. Tukakaa nikaona hata akifaa akilete pesa yenye ameleta, ananiambia ingine nipeleke kwa nyanya yangu juu ya wale watoto na nyanya yangu. Hata akinunua chakula ananiambia ni kuna hii nipeleke kwa nyanya yangu na hii ingine tutumie. Sasa nikaona maisha imebadilika, tukakaa vizuri, hali ikakuwa mzuri, maisha ikakuwa safi. Nikakaa kidogo kama tu kukaa sana kama miezi 6 hivi. Sasa hiyo mtoto wangu anaelekea mwaka na nusu. Nikapata mimba ya huyu bwanangu sasa. Penye nilipata mimba yake, sasa maisha ikakuwa iko tu sawa, tunakaa vizuri. Nikaona sasa Mungu wenyewe ametenda. Juu hata familia yetu sasa kitu yenye inapatikana, mpaka hao pia wanapata. Tukakaa vizuri, lakini mimba ilipofika miezi 8, bwanangu alibadilika. Akaanza kuwa venye alikuwa ananitunza, akaanza kuwa anakuja saa zingine hata asubuhi, saa zingine hata anakuja ananichapa bila sababu, ikakuwa hata chakula hanunui. Sasa ikafika mahali ananiambia hata huyu mtoto wangu hataki. Sasa nikashindwa nitafanya aje, nitaenda wapi? Mimi ni mjamzito, nitaenda wapi? Kwenye ninaenda nyanyangu hata ni mimi namsaidianga na wale watoto. Sasa nikakuwa maisha tena imekuwa magumu juu hanisaidii kabisa. Tena anitaki tena huyu mtoto wangu na venye ananiweka niko na mimba na hanijali hata kidogo. Ikafika wakati ameanza hata kulete wanawake mbele yangu. Ikifika usiku anapigia mwanamke simu. Mwanamke akikuja mimi naambiwa nilale chini. Yeye analala na huyo mwanamke kwa kitanda, toa nje. Akinitoa nje mimi naenda kwa bafu na mtoto nalala kwa bafu hadi asubuhi. Hata ninatoka na baby show. Hiyo ndio tutalalia kwa bafu hadi asubuhi. Sasa mimi hali ilipokuwa ngumu hivyo, nikavumilia. Hata akinifukuza akiniambia niende, siendi. Akiniambia nitoke na mtoto wangu, ninatoka nalala kwa bafu, baadaye nitarudi tu kwa hiyo nyumba. Ikafika mahali nikaona hiyo hali imekuwa ngumu sana. Nikaona ninateseka, juu hata chakula sipati na niko mjamzito. Ikafika mahali nikaona hapana, acha tu nirudi kwa nyanyangu. Mi nikachukua hiyo hatua ya kurudi kwa nyanyangu. Niliporudi kwa nyanyangu, nyanyangu alipoona venye niko, sasa nimerudi nikiwa na mjamzito, sasa huyo ni mtoto wa pili. Nyanyangu alishtuka sana. Akashtuka sana akanihurumia, lakini angeweza hata kunifukuza. Juu alishindwa hata akiniambia nitoke nitaenda wapi. Sasa mimi nikarudi kwa nyanyangu nikamwelezea yenye ninapitia. Nyanyangu tu alinichukua tu na mikono miwili akaniambia nikae hapo, hata kama tuko na shida nikae hapo. Mi nikarudi nyumbani, nikarudi huko na nikakaa na hiyo mimba yangu. Nikakaa mpaka dakika ya kujifungua ikafika. Mungu akanisaidia, nikajifungua vizuri na nikarudi na mtoto wangu. Sikukaa hospitali sana, nilisaidiwa na jirani alikuwa hapo wakati nilipatwa na uchungu, alinichukua na akanipeleka. Na wakati nienda nikajifungua mtoto vizuri, sikukaa sana maternity. Nikarudi baada ya siku 2 nyumbani. Kurudi nilikaa na hao watoto wangu hapo na nyanya yangu. Sasa wale watoto wa aunti yangu sasa waliacha shule. Juu hakuna mtu anawashughulikia mambo na shule ama mambo na nyumba, hata chakula ikakuwa ni shida. Sasa mambo mingi sana ilichangia waache shule. Sasa mi nikakaa pale na hiyo familia yetu. Sasa katika ile kukaa hapo, mtoto wangu alipofikisha hata miezi 5, Nilivumilia, mtoto akafikisha miezi 5. Nikaona hali imekuwa ngumu kabisa kwa hii familia. Hakuna mtu mwingine nilikuwa najua wa familia, isipokuwa huyo anti yangu alikufa na mama yangu, na sasa nyanyangu ndio nimeachwa na yeye. Nikaona hakuna mtu mwingine naweza enda kulilia. Sasa mimi nikaona maisha imekuwa magumu. Watoto wako nyuma yangu, sio watoto wanaweza enda kutafuta. Pia mimi hali niko, pia shosho yangu kulingana na hali yenye ako nayo, hakuna mahali anaweza enda kufanya kazi. Sasa mimi ikabidi nianze kutafuta mbinu ya venye nitaweka hii familia yetu. Sasa kuna mama alikuwa hapo karibu, alikuwa anapeleka wasichana Saudi, karibu na hapo tunaishi.
Another project.
Sasa wakati aliona venye tunapitia hali ngumu, alikuja mpaka kwetu. Juu ilikuwa imefika kiwango sasa nyumba inataka kufungwa, watoto wameacha shule, hata kukula ni shida. Sasa alipoona hiyo hali, alikuja mpaka kwetu. Akaongea na shosho. Alipoongea na nyanyangu, akamuuliza kama ninaweza enda nini nchi za nje kazi. Sasa nyanyangu akakuwa na wasiwasi juu ya mtoto. Akasema ninaweza enda, lakini watoto wangu ni wachanga. Sasa mimi nikaambia nyanya yangu sasa nisipoenda naona tu hali inaendelea kukua ngumu na sioni mtu anaweza kutusaidia. So huyu mama alijaribu kuongea na nyanya yangu. Baadaye nyanya yangu aliitikia na akasema ni sawa basi, yeye atabaki na watoto wangu, atawatunza pamoja na wale watoto wengine, atakaa na wao. Sasa nyanyangu alipoitikia, huyu mama alianza ile process. Sasa wakati sasa nilienda Saudi, nyumba ya kwanza yenye nilienda kazi, mara ya kwanza ilikuwa mzuri, lakini kukaa kama wiki moja hivi,
Uliweza kujua Kiarabu?
lakini sasa mara mingi walikuwa wanaongea na wananionyesha kitu yenye nafaa kufanya. Hata wakiongea juu hao wanaongea Kiarabu, yani ilikuwa ni kama sasa ninaelewa. Wakitamka kuna vitu walikuwa wana mazoea, wakitamka unaizoea mpaka unajua anasema nini. Sasa ilikuwa hivyo. Sasa
Haukujua hata moja?
sikujua, lakini matamshi nilikuwa ninaelewa anasema. Sasa mimi nyumba ya kwanza kuenda, hiyo siku ya kwanza nikaamkiwa vizuri sana. Ikakuwa hata kukula nikaonyeshwa mahali nitalala na nikaelezewa kazi venye itakuwa. Kuna rumu ilikuwa juu kabisa. Hiyo rumu ilikuwa, nilikuwa naambiwa nikimaliza kazi, ninaingia kwa hiyo room na haikuwa inafunguliwa. Ninafungua hiyo room, ninaambiwa kazi yenye utakuta huko ama kitu yenye utapata hapo ufanye. So mi sikuuliza ni nini iko huko. So nilikuwa namaliza kazi zangu za nyumba, ninapanda huko juu. Nikipanda huko juu, hiyo room ninaambiwa nifungue. Hata ilikuwa ya remote. Nikikaribia, sijui ni nini ilikuwa inafinywa, mlango inajifungua. Nikiingia, mlango inajifunga.
Walmart.
Na hii room haikuwa na mwangaza. Ilikuwa na giza. Sasa nikiingia nikakuta ni mzee. Ni kama babu mzee alikuwa huko.
Ulimuona aje kwa giza?
Yaani unaona ni kiumbe. Unaona ni kwa giza.
Kwa giza.
Juu niliguza hivi nikasikia hiyo ni mwili ya mtu.
Kuna bo ingie ufanye
Nimuoshe
kwa giza.
kwa giza. Nilikuwa naambiwa nimuoshe. Sasa mimi kuingia nikashtuka nikapiga nduru juu ndio wakati niliguza nikasikia huyo ni mtu lakini haumuoni. Sasa nilipopiga nduru ule mama ni kama alisikia akiwa kwa rumu yake. Akakuja akaongelea nje lakini hakufungua ile room yenye nilikuwa. Akaniambia, si nilikuambia ukiingia huko ufanye kazi yenye inafaa. Nikamwambia ni kazi gani? Akaniambia si hapo kuna maji. Kuna maji na iko kwa besheni.
Lakini sasa uko kwa giza, unaonaje maji na unaonaje mwili?
Aliniambia usukuma hivi na mguu utasikia kuna kitu iko hapo. Enyewe niliposukuma nikasikia hiyo ni besheni iko hapo. Sasa akaniambia hiyo ni maji iko hapo ndani. Chukua hiyo maji uanze kuosha huyo mtu ako huko ndani. Nikashtuka, sikuongea juu hiyo rumu afungui, anaongea akiwa nje.
Sasa mi nikajiuliza nitafanya aje? Nikipiga mayowe ananigoromokea. Ananiambia nisijaribu kutoa sauti, nifanye kazi yenye iko hapo ndani. Sasa mi nilikuwa na ile uoga, ninachukua ile maji, najaribu kuosha lakini ninaogopa. Ninajaribu hata maji mingi ni yenye ninaikuwa na mwaga tu hata ninakosa kumguza. Sasa akaniuliza unafanya kazi yenye nimekuambia? Namwambia yeye ndio ninamuosha. Akaniambia maliza, niko hapa nje na kugoja nione kama umemaliza. Sasa mi nilikuwa namwagia maji hata nikiguza ni kwa umbali na ile uoga. Nikamaliza mpaka hiyo maji ikaisha. Nikamwambia nimemaliza. Nilipomwambia nimemaliza, ile mlango tena mi sijui venye ilikuwa inafunguliwa. Nikaona imejifungua yenyewe. Ilipojifungua akaniambia nitoke. Tena ikafungwa venye ilikuwa inafungwa, ikajifunga tena. Sasa ndio mi nikateremka, akaniambia sasa.
Nani alikuwa anaweka maji ya kumuosha?
Sasa sikuelewa kama ni huyu mama alikuwa anapeleka hiyo maji kwanza.
Is it a big room?
Sio kubwa sana, juu haikuwa na nafasi kubwa, juu ukiingia ilikuwa ni mtu. Ukisonga kidogo ni besheni alafu mtu. Sasa haikuwa na ile space ati unaweza fanya hivi. Sasa wakati nilimwambia nimemaliza, nikatoka nje nikakuta huyo mama.
Ukiosha hii kiumbe, unasikia ni mwili kila mahali, na ukiguza mpaka unaguza macho kila mahali.
Ni mwili.
Uliza hivi juu ulimuosha, unajua hukumuosha tu mikono, ulimuosha mwili yote. Ulikuwa unasikia ni kiumbe.
Ni kiumbe. Ni kiumbe. Juu ilikuwa ni mwanaume.
Mtu aina gani?
Mwanaume. Juu venye nilimguza nilisikia ni mwanaume. Sasa wakati nilimaliza kumuosha, akaniuliza umemaliza? Nikamwambia eh.
Ehe, ukatoka.
Akafungua, nikatoka, nikamkuta nje.
Then?
Wakati nilimkuta nje akaniambia kuanzia leo hiyo ndio kazi utakuwa unafanya kwa hii nyumba after umemaliza kazi. Na baada ya kumuosha utakuwa unalala na yeye. Sasa mi aliponiambia hivyo, nikakuwa sasa nimeanza tena kukua na mawazo, nikaanza kujiuliza, nilitoka Kenya nikuje nisaidike, nisaidie familia yangu. Sasa tena nimepata masaibu. Sasa nikakuwa niko na mawazo mingi. Niliitikia juu sikuwa na lingine, nilimwambia ni sawa. Akaniambia sasa kuanzia kesho sitakuwa ninakuelekeza kufanya. Utakuwa we una kama mazoea, unaenda wapi? Unaenda kwa hiyo room ukimaliza kazi unamuosha. Mi nikaitikia. Sasa siku ya pili kama kawaida mi nikafanya kazi zangu za nyumba. Nikimaliza nikaenda huko juu. Baada ya kuenda huko juu, ile room ikajifungua mlango. Nikakuta kawaida ile besheni ikiwa na maji. Sasa mi nikaanza kumuosha. Nikiwa ninamuosha, ule mama akafika. Nikamsikia kwa mlango. Akaniuliza unamuosha? Nikamwambia eh. Akaniambia maliza kumuosha alafu nikwambie venye nataka ufanye. Mi nikaharakisha, juu kazi ilikuwa mingi kwa nyumba, sikuwa nafanya polepole. Nikaharakisha nikamwambia nimemaliza. So nilipomaliza ile mlango ikafunguka. Ilipofunguka huyu mama akaingia. Venye aliingia akaniambia sasa huyu ndio utakuwa unalala na yeye, unafanya mapenzi na yeye. Nikanyamaza, sikuwa nataka kubishana na yeye, lakini nilikuwa na uoga mwingi. Akaniambia umesikia? Nikamwambia nimesikia. Akaniambia kuanzia leo ukishamuosha unalala na yeye. Nikasema ni sawa. Nikamaliza kazi yangu hiyo siku, sikulala na yeye. Nikamaliza kazi kumuosha nikatoka. Kutoka nikarudi tena kwa kazi za nyumba zangu za kawaida. Nikafanya shughuli zote. Hiyo siku ikaisha hivyo. Sasa hii siku ingine mimi mawazo ikakuwa mingi. Nikasema sasa mimi hapa lazima mimi nijue venye nitajitoa. Sasa mimi nikajaribu nikamwambia mimi nimepigiwa simu, nimeambiwa mtoto wangu ni mgonjwa sana, ako hali mahututi. Na mimi hata nguvu nasikia sina hata ya kufanya kazi. Hakunisikia, akaniambia hakuna venye unaweza rudi Kenya sai. Na hujaka nini contract yenye ulisign bado haijaisha, hakuna venye unaweza rudi Kenya. Ufanye kazi na venye tuliagizana utakuwa unafanya na huyo mzee unaosha. Hivyo ndio Hakuwa anaongea.
Huyo mzee alikuwa anaongea?
Ukimuosha tu alikuwa amesimama kwa hiyo room.
Ukimuosha haongei, hatikiziki, yani chochote. Hata wakati aliniambia nitakuwa nalala na yeye nilishangaa, nikashindwa mtu hata huwa hatingiziki. Juu sikuwahi muona uso vizuri, lakini ukiguza unasikia ni binadamu.
Na utapata hiyo mwili yake imesimama.
Kuna wakati mara ya kwanza nikimuosha ndio niliguza nikasikia ni mwanaume. Na wakati nilimguza tu ndio huyo wakati nikimuosha nikasikia ni mwanaume na mwili yake imesimama. So wakati aliniambia mambo ya kulala na yeye mimi nilishangaa sana. Nikashindwa ni kiumbe kigani hiki.
Ulikuja kulala na yeye?
Hapana, sasa mimi sasa hii siku ingine venye alikuwa ameniambia nitaanza kulala na yeye. Sasa hiyo wakati ndio nika pretend kuna simu imetoka Kenya, mtoto wangu ako hali mahututi na inafaa niende. Sasa huyu mama hakutaka kunisikia. Akakuwa mkali sana kwangu. Akaniambia hakuna mahali ninaweza enda mpaka hiyo contract yangu ishe ya miaka 2. Sasa ikakuwa hata kazi sasa nikajaribu mbinu yote enye anaweza nitoa. Sasa hiyo siku nikajifanya kabisa sina nguvu ya kufanya kazi. Alikasirika na akaniambia nitoke na nguo zangu. Sasa kunitoa na nguo zangu nikarudi kwa ofisi. Kuna ofisi inakuanga huko. Kurudi kwa ofisi, mambo yenye aliongea aliniekelea. Aliniekelea kila kitu. Akasema sikuwa ninafanya kazi, nilikuwa ninamchapia watoto. Mi nikajaribu kujieleza, ikasemekana sitarudi kwake, nikae kwa ofisi. Sasa mi nikakaa kwa ofisi. Nilipokaa kwa ofisi sasa hata hakunilipa. Juu alienda akanisingizia mambo, sikulipwa. Nilipokaa kwa ofisi, nikakosa mbinu ya kurudi Kenya. Ikabidi nikapata kazi tu huko kwa nyumba ya pili. So nilipopata kazi kwa nyumba ya pili, ile nyumba yenye nilipata ilikuwa na room kama 14 hivi. Sasa nikiwa tu hapo kwa ofisi, nikatafutiwa kazi. Nikapata kwa nyumba ya pili. So kwa hiyo nyumba ya pili, nikapelekwa kazi ya nyumba. Nikakuta nyumba ilikuwa na room 14. Kwa hiyo nyumba kazi ilikuwa mingi sana. Sikuwa hata ninalala. Ilifika wakati sasa, hata nikipika, ikakuwa sipewi hata chakula. Ninapika, ninaambiwa nipakue chakula yote, mi niendelee na kazi. Mimi ikafika wakati, kuna wakati njaa ilinikaza sana, na nikajaribu kuongea na huyo mama, nikamwambia mimi nisipokula leo, nilikuwa nimekaa kama siku 2. Nikamwambia mimi nisipokula leo, mimi ninaona nikikufia huku. Akaniambia ulikuja kufanya kazi na mimi pesa yenye nakulipa hakuna chakula yangu unaweza kula. Hivyo mimi ikakuwa ninaumia sana. Sasa ikafika siku moja njaa ikanikaza sana. Mimi ilibidi niende nichukue mafuta nilikuwa najipaka. Mafuta ya lotion. Mimi nilikunywa hiyo mafuta juu nilisikia iko na sukari. Juu nilikuwa nimeona kabisa nitakufa. Nilikunywa hiyo mafuta kama maziwa. Nilipokunywa hiyo mafuta, nikauliza Mungu, haya ni magani? Nilifikiria nimekuja kuokoa familia yangu, kumbe nimeanza kupitia masaibu. Tena mateso yakazidi huko. Kazi, mwili ikakuwa inaniuma, sasa hata nimeisha, yani mwili imepungua kabisa. Juu kazi ni mingi na sipewi chakula. Nikakuwa ninapitia, huyo mama hata akikuta nikikunywa maji inakuwa ni shida. Pea. Ikafika mahali nikaona sasa mimi nitakufia huku. Juu boma ya kwanza nilipitia masaibu. Hii ya pili nimekutana na masaibu ingine. Ai, nikaambia Mungu afadhali mimi nirudi Kenya sasa. Juu shida zimekuwa mingi, nimeacha watoto wangu wakiwa wachanga na kuja kutafutia familia yetu. Tena nimekutana na masaibu kama haya. Mimi sikufa moyo, nikavumilia. Lakini ikafika kiwango sasa juu ya kunyimwa chakula, nikagonjeka. Nilipogonjeka, sasa huyu mama akakuwa hanihudumii, hataki kujua nimegonjeka wapi, ama hata kama anaweza nipeleka hospitali, hakushughulika. So ugonjwa ikanizidia, sasa hata siwezi amka. Na ile ugonjwa hata kitu kubwa imechangia ni njaa. Sasa alipoona sasa ni kama ninaweza kufia kwake, alinitoa huko kwake. Akanitafutia kazi kwa boma ingine, akasema hawezani na mimi.
Ati juu mimi nilienda kwake kama afya yangu sio mzuri. Kwenye alinitafutia kazi, nikaenda nikakuta ninaenda nimeandikiwa kuangalia nyanya mzee. Sasa nikuwe ninamtunza. Huyu nyanya hakuna kitu yoyote alikuwa anaweza. Sasa hiyo ni boma ya tatu. Huyu nyanya alikuwa anajiendea haja, hakuna kitu, hakuwa anaondoka mahali yako, mahali amelalishwa ni hivyo. Sasa ni mimi nimbadilishe kama ni diaper, nimuoshe, nimlishe. Sasa hiyo ndio ilikuwa kazi. Sasa huko hali haikuwa mbaya sana. Juu kazi yangu ilikuwa tu ya huyo nyanya. Sasa ikakuwa chakula ninapata, sifanyishi kazi mingi sana juu niliambiwa bora nijukumikie huyo nyanya, nitakuwa ninalipwa. Na ni ukweli nikaendelea na kazi. Ikakuwa mwezi wa kwanza, nikalipwa. Ile pesa nililipwa, nikakuwa ninatuma. Ninatumia nini. Sasa nilikuwa ninatumia ule agent. Juu nyanyangu hakuwa na simu, au watoto wetu walikuwa wadogo. Sasa huyu agent juu alikuwa kwa hiyo kijiji yetu, yeye ndiye alikuwa mwepesi, na mimi nilikuwa nimemwamini kama, juu alikuwa kama rika ya mamangu, nilikuwa nimemwaminia kulingana na venye hata alinisaidia kuenda huko. Sasa mimi nikakuwa namtumia, na yeye kitu yenye nimetuma, analipia nyanyangu nyumba, anawanunulia chakula. Hiyo ingine alikuwa ameniambia, hata yeye pia alikuwa amenipea advice nikiwa huku, nikiwa Kenya, akaniambia nikienda nisaidike, nikuwe ninatuma pesa, alafu atatusaidia mahali tunaweza pata plot, tununue, tujenge ndio at least hata mashida yenye tuko nayo ipungue kwa familia. Na nikaona ni wenyewe amenielezea kitu ya maana. So mi kwa hii boma ya tatu venye nilianza kulipwa, mi nilikuwa natuma pesa kama kawaida, nikilipwa ninatuma, nikilipwa ninatuma. So nilikuwa ninafuatilia nikituma. Na saa nikifuatilia ninaambiwa nyumba inalipwa na chakula wananunuliwa. Na saa hiyo pesa ingine ninasema iwekwe kwa akaunti yangu. Sasa nilifanya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Nikajua sasa kiwango yenye nimetuma hiyo pesa, alikuwa ananipigia, alikuwa anapiga simu juu alikuwa anajua kwenye nimeenda, so alikuwa anaongea na watu wa huko sana, akijua mahali unaenda anakupigia simu anafuatilia. So pesa yenye nilikuwa nimetuma, nilikuwa nimejua, sasa hapo juu tulikuwa tunaongea ananiambia kuna mahali nimepata plot, mi nitawanunulia kiasi fulani plot ndogo, at least hata mkijenga hata kama ni nyumba ya udongo ama ya mabati, hiyo familia yenu itaishi, mtaishi hapo hata ukirudi Kenya. So mi wakati tulikuwa tunawasiliana akaniambia, mimi hata kuna mahali nimepata na kiwango ya pesa yenye iko kwa bank ni hii, na hiyo pesa itatosha ninunue hapo mahali, alafu sasa hiyo pesa ingine itakuwa ya kujenga. Nikamwambia ni sawa, mimi hata kama ni nyumba ya udongo tutajenga, iko sawa. Sasa mi wakati ulipofika akaniambia amenunua hiyo plot. Nikamwambia, nikamuuliza inatoshana aje, akaniambia ni plot ndogo, na yenyewe akatumanga picha, nikaona. Wakati niliona nikaambia Mungu, hata hii kazi imenisaidia, ingawaje iko na changamoto, at least hata nikirudi Kenya familia yangu najua iko sawa. Watoto wangu na watoto wetu, hata nyanyangu pia ako sawa. Sasa mi contract yangu ilipoelekea ni kama inaenda kuisha juu nilikuwa nimesaini ya miaka 2. Sasa hii pesa ya mwisho mwisho mi nilikuwa nimetuma ya kujenga. Nikamwambia juu hii pesa ninataka nikikuja nitafungua biashara kidogo. So utujenge hata kama ni nyumba ya matope, hata kama ni room moja ama mbili, ndio at least nibaki na pesa kidogo enye nikikuja itatusaidia hapo pengine. Na tukaelewana hivyo. Sasa baada ya kuelewana hivyo, nilikuwa nimebakisha kama miezi 5 hivi contract iishe. So wakati contract ilikuwa inaelekea hiyo miezi 5, akanitumianga picha. Hii picha yenye alitumanga nikaona yenyewe ni nyumba. Ilikuwa nyumba ya mabati, sasa hata sio ya udongo.
Ilikuwa nyumba ya mabati, lakini ilikuwa room moja. Sasa alipotuma hiyo picha nikaona yenyewe amenifanyia kitu ya maana sana, na nikamwamini na nikafurahia sana, nikashukuru. Sasa mimi wakati ukakuwa sasa ni kuisha unaisha, sasa imebaki kama miezi 2 ndio nitoke nikuje Kenya. Sasa baada kama mwezi, before mwezi mmoja hivi uishe, nikampigia simu, nikamuuliza hiyo familia yangu juu nyumba umenipigia picha, wacha ihamishwe iende ikae hapo juu mimi niko karibu kukuja niwakute huko. Akaniambia haina shida. So mimi wakati sasa ukafika ni wa kukuja Kenya. Wakati ulipofika ni wa kukuja Kenya, mimi nikapanda ndege ya usiku. Sasa mimi nikakuja. So nilipofika juu huyu mama tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara. Wakati alijua contract yangu inaelekea kuisha, alikuwa anataka kujua wakati ninakuja.
Mm.
So wakati alijua nimeabiri ndege, mi nikakuja. Nilipofika Nairobi, nikampigia simu, nikamwambia mi nimefika Kenya. Akaniambia ni sawa, wewe kuja hadi Eldoret, nikupeleke mahali nilinunua hiyo plot nikuelekeze, tutaenda na wewe uone hata familia yako iko hapo. Tukawasiliana vizuri na tukaelewana. So mi nilipopanda gari ya kukuja ya kuenda Eldoret, nilipofika Eldoret kwa stage, mimi kupigia huyo agent simu, simu yake ilikuwa mteja. Sikumpata kwa simu. Nikamjaribu mara kwa mara, ikakuwa mteja na ikakuwa mteja. Mi sikuwa na lingine. Nilienda mpaka mahali nilikuwa nimewacha familia yangu. Juu sikuwa ninajua haswa ni wapi hapo alinunua hiyo plot. Nikaenda mahali nilikuwa nimeacha familia yangu, ndio hata kama sitawapata, nitakuwa na mtu atanielekeza.
Mm.
Mi nikaenda mpaka hapo. Nilipoenda mahali nilikuwa nimeacha familia yangu, ndio hata kama sitawapata, nitakuwa na mtu atanielekeza.
Mm.
Mi nikaenda mpaka hapo. Nilipoenda mpaka hapo, cha kushangaza ni ati nilikuta nyanya yangu kwa hiyo nyumba. Hii yenye nilikuanga nimewaacha. Hakuna mahali walikuwa wamehamishwa, hakuna plot ilikuwa imenunuliwa. Juu hiyo simu nilifuatilia haikuwahi ingia hata siku moja. Na huyo mama mahali alikuwa anaishi nikakuta alihama. Mahali alikuwa anaishi before niende Saudi. Sasa mimi nikakuwa ni kama hata nimeshikwa na depression. Sijui nianzie wapi. Pesa yenye mimi nilikuwa nimefanyia kwa hiyo boma ya tatu. Sasa hiyo pesa nilikuwa nimeambiwa imenunua plot. Ni kama hiyo pesa imepotelea hivyo. Familia yangu, watoto wangu wenye nilikuwa nimeacha wachanga, nikakuta sasa nikashindwa nianzie wapi juu sina pesa yeyote. Mwenye nilikuwa nimeaminia pesa yangu ni huyo agent. Juu nyanya yangu hakuwa anaelewa mambo yeyote hata na simu ama kuenda bank. Sasa nilikuwa nimeaminia huyo agent kila kitu. Na baadaye, yani nikakuta niko hivyo. Si kitu yangu yote ikapotelea hivyo. Mpaka wa leo hii, mimi hata hiyo plot sikuwahi ona. Maisha yangu tena shida, nikakuja tena kuanza kuhangaikia Kenya.